Watawala, watawala, mambo vipi? Na imani una afya njema, na imani ni mzima, na imani hilo kweli kweli. Once again, yes man, yes, yes, yes. Sasa emtazama hizi clip kwanza kabla hatujaenda mbali. Emtazama hizi clip kwanza kabla hatujaenda mbali sana.
Gani ambacho kinaweza kikakufanya ukagombana na boyfriend wako?
Akiwa na mazoea na wanawake,
Kwa nini hutaki awe na mazoea ya wanawake wengine?
kwa sababu wanawake wana tabia chafu kama za ku take advantage kwa wanaume wa watu, na sio sipendi mwanaume wangu awe karibu na wanawake.
Kama zipi?
Hakuna mwanamke anayependa mwanaume wake awe karibu na mwanamke.
Umeona hii clip ya kwanza inazungumza namna gani ambavyo wanawatumia sana mabwege, namna gani ambavyo wanatake advantages. Ndio maana nimekuletea hili somo kwamba toka kwenye inbox yake. Kwa nini? Kwa sababu wanakutumia. Amezungumza hapo, haujamsikia? Wamezungumza hapo kwamba wanatake advantages kwa wanaume. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho huwezi ukakikimbia, hauwezi ukakikimbia. Kwa hiyo unatakiwa ujue unasimama wapi, umesimama kwa namna gani, watakutumia. Na mabwege wengi wanatumiwa sana pale inbox, iwe bando, kwa namna yoyote ile, na tutasikia kwa kina sana namna ambavyo wanakutumia na namna ambavyo wanazidi kukutumia wewe pale inbox. Mbali na inbox, mtaani, sehemu yoyote ile pale ambapo wewe ukajiweka karibu katika namna ambayo sio wewe unayeongoza ule ukaribu, bali ni kutokana tu na kujishikiza kwamba ngoja tu na mimi nionekane bwana nipo tu karibu na mwanamke, nionekane tu, lakini anakutumia. Hicho ni kitu ambacho unatakiwa ukijue, you know? Na sikiliza hii hapa ya pili, sikiliza hii hapa clip ya pili, isikilize.
Yaani hakuna kazi ngumu kama kuwa na mahusiano na watu wanaume wenye vision. Ai, yani mwanamume mwenye ndoto, vision kubwa, mwanamume anaona mbali, yani anajiona ni time travel, yani anajiona miaka 6 nitakuwa mtu fulani. Kudili na hawa watu, hey. Usipokuwa mwelewa ukai hata nusu saa, unaweza ukahisi haupendwi. Yaani yule akishakupata, hana habari na mapenzi, yaani yeye ana habari na maisha, anawaza watoto wasome vizuri, mwanamke akae nyumba nzuri, yani familia ikae. Sasa katika kuyawaza yale yote, yani anawaza hela, yani anawaza a lot of money. Huo muda wa kuwa romantic anaupata wapi? Yaani akiwa romantic, shukuru Mungu.
Umeona huyu anawazungumzia watawala, anawazungumzia watawala ambao wamefocus kwenye mambo yao. Ndio maana kipindi cha kwanza kama sio cha pili niliwaambia itafika hatua ambayo utamsahau, yaani utasahau kama upo kwenye mahusiano, kwa jinsi ambavyo ulivyokuwa umefocus, kwa jinsi ambavyo muda wako, ratiba zako zote zimeenda katika namna ambayo unataka ukue. Kwa hiyo zile message, zile simu zitapungua, na wanaelewa hilo, wanatambua hilo, lakini kwa sababu wewe ulifundishwa inatakiwa mtafute asubuhi, mchana, jioni, ili waje, ili itokee nini, ili ufukuzie mahusiano. Kwa hiyo wewe uliweka nafasi ya kuwa mtumwa, uliweka nafasi ya kuwa mtumishi, lakini sio nafasi ya kufukuzia lifestyle yako. Wao wanajishikiza kwenye lifestyle, wao wanajishikiza kwenye lifestyle yako wewe unayoitengeneza. Wanawake wanajishikiza kwenye lifestyle yako.
Kwa hiyo ukimsikiliza jinsi alivyokuwa anazungumzia lifestyle ambayo wewe unaitengeneza, hiyo ndio ambayo itaenda kumshikiza mwanamke, itamfanya ajishikize kwako wewe. Na kama una lifestyle, nini kitatokea man? Ni hatari sana, ni hatari sana. Tuingie sasa darasani. Na imani una afya njema, na imani ni mzima, na imani unaendelea vizuri, na imani kabisa unaendelea vizuri. Binafsi namshukuru Mwenyezi Mungu, nina afya njema na naendelea vizuri kwa kweli. Kitu kimoja ni nakukaribisha sana, nakukaribisha sana sana sana, you know? Kwa wewe ambaye ni mgeni, mara ya kwanza unanisikiliza, unasikia sauti ya Mzee Sonelo. Ni sauti ambayo imebeba mawimbi ya maarifa, mawimbi ya hekima, katika namna ambayo utaenda kujenga mahusiano imara, katika namna ambayo utaenda kujenga nafasi imara kwenye upande wote ule pale ndani ya jamii, katika mbuga hii ambayo kula uliwe, utachagua wewe unasimama wapi kwenye hii mbuga ya sasa hivi. Chukua nafasi hii hapa, nenda ka subscribe kwenye channel yetu, like, comment, share iweze kufika kwa wana ambao wanataka kujifunza maarifa haya sasa hivi. Na kupongeza kwa kuendelea kuwa pamoja nasi, kwa kuendelea kujifunza, kuendelea kuuliza maswali. Na moja kati ya swali ambalo lilitoka katika session iliyopita katika kipindi cha tatu toka kwenye inbox yake, alikuwa anazungumzia kwamba tugusie katika upande wa status na vitu kama hivyo. Kwa kuna mengi sana utayasikia, kuna mengi sana ambayo utajifunza yataolenga kulinda muda, yataolenga kulinda juhudi, yataolenga kulinda nafasi, ili ukapate matokeo yanayoendana na wewe unayostahili kabisa. Kwa sababu kuna wengine ambao unataka matokeo ambayo sio yenu, unataka matokeo ambayo ustahili, unataka matokeo ambayo unaenda kinyume na asili na sheria za asili. Lazima uumie, lazima. Kwa hiyo ndani ya somo hili utaenda kujifunza akili ya mwanamke upande wa mitandaoni na mawasiliano katika uwanja wa WhatsApp ambayo wanaitumia, na akili ambayo wanaitumia kunufaisha maisha yao kwa kupata attention na validation, ingawa thamani yake ni kinyume na mtazamo ule ambao amekujengea wewe mwanaume pale WhatsApp. Kwa hiyo ni kitu ambacho unaenda kujifunza ndani ya somo hili, unaenda kujifunza akili yao jinsi inavyofanya kazi na mtazamo wao jinsi ulivyo. Kwa hiyo wewe sasa unaenda kuchukua nafasi ya kutengeneza ulinzi, unaenda kuchukua nafasi ya kutengeneza uhalisia, uhalisia ambao unaenda kuvua yale maigizo, unaenda kuvua zile imaginations ambazo amekutengenezea. Ndio wanawake wanatengeneza imaginations, wanatengeneza image fulani, na ile image ambayo haina uhalisia wa yeye na uhalisia wa thamani yake, bali kupitia DP filters zinabeba uhalisia mwingine ambao sasa mabwege wanaotazama huo, wakiona DP, wakiona filters, wanachanganyikiwa kabisa, wanasahau kwamba sio yeye. Sasa tunaenda kufunua ukweli huo, tunaenda kufunua ukweli huo ndani ya Toka kwenye inbox yake. Pia ndani ya somo hili utajifunza jinsi gani utaweza kuua kiburi chake upande huu wa mawasiliano. Unataka kujua wanawake wana kiburi, na kiburi kinatokana na utandawazi sasa hivi, kutokana na upatikanaji, accessibility, kutokana na kupata access ya kufikiwa na wanaume wengi kwa wakati mmoja. Mawasiliano, maana wanawake wanawasiliana na wanaume wengi sana. Unatakiwa ujue hilo. Wanawake wengi wanatukuzwa sana, wananyenyekewa sana mno, kiasi ambacho wanajiona wenye kumiliki mahusiano mbele ya mwanaume, mbele ya mwanaume yoyote yule anayeingia kwenye inbox yake. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza ambacho unabidi ukijue ili usisafe unayehangaika kutengeneza mahusiano. Unahangaika sana, hujui unaanza vipi. Ukitazama namna ambavyo anavyokujibu, namna ambavyo unavyojiweka, usipoelewa hili lazima ufeli, lazima. Kwa sababu unatakiwa ujue wana ego. Unaingia kwenye inbox ya mwanamke ambaye ana ego tayari, ana ego utukufu, ameshiba utukufu, anavimbiwa utukufu. Kutokana na nini? Mabwege ni wengi, wenye kiu ya ngono ni wengi sana. Kwa hiyo kinachopelekea wamtukuze, wamnyenyekee, ile hali inampa kiburi. Kwa usilalamike. Na umesikia clip ya pili anazungumzia kwamba ni ngumu sana kuiendesha mahusiano wakiwa na wanaume watawala, kwa sababu inataka lazima atii, asimame kwenye nafasi yake. Ila mabwege ni wengi sana na watawala ni wachache sana. Naamini mpaka nyie mmeshtuka mabwege jinsi ambavyo mmesikia ile clip, mmeisikiza hiyo clip ya pili inavyozungumza, anavyosema jinsi gani ilivyokuwa ni ngumu sana. Ila kwako wewe hicho ni kitu ambacho ni ndoto, ni kitu ambacho hakijaitokea, ni kitu ambacho lazima sasa hivi ukatengeneze lifestyle yako wewe, ukarudi kwenye sheria, ukarudi kwenye kanuni, ukarudi kwenye mtindo wa maisha ambao unakupa uhuru. Sasa haya ni mambo ambayo unaweza kujifunza kwa kina ndani ya hili somo. Kwa tulia hapo hapo, tulia hapo hapo. Unaweza kujifunza, you know? Na pia utaenda kujifunza jinsi ya kuingia kwenye mahusiano na mwanamke wa aina yoyote ile kwa njia ya kuchati tu, kwa njia ya inbox tu. Utaenda kujifunza jinsi ya kuingia kwenye mahusiano kwa namna ya kuchati tu. Unaenda kujifunza kwa namna ya kuchati tu, unaenda kujifunza. Maana wengi mnateseka sana hapa. Wanaume wengi mnateseka mno, mnazunguka sana sana sana, yaani mnazunguka mno. Na tena kujifunza jinsi ya kupata mamlaka ukijumlisha na msingi wa kitabu cha sheria 10 za kuanzisha mahusiano kitawala. Lazima ujue namna ya kutongoza kitawala. Kwa hiyo lazima ujumlishe hapa na kitabu, uwe tayari una kitabu ambaye una inabidi ukichukue 30,000 za Kitanzania, jinsi ya kuanzisha mahusiano kitawala. Hapo utaingia kwenye inbox yake, ukiwa tayari unatambua misingi. Ila sasa hivi toka kwenye inbox yake, maana somo hili limebeba nguzo hiyo, ili uweze kulimaster, uweze kulielewa vizuri, ukalifanyie kazi vizuri, ni lazima uwe umesoma hichi kitabu, Sheria 10 za Kuanzisha Mahusiano Kitawala. Lazima uwe umekisoma, kwa sababu huko mbele kuna mengi ya kuyaongea na kuna mengi ya kutokuyaongea ambayo yatakuongoza ndani ya kitabu. Kinyume na hapo, kama una kitabu hicho, ujue upande huu wa kuingia kwenye mahusiano na kufukuziwa na mwanamke kwenye inbox yako, haraka sana utafeli, sababu huna msingi wa amri za kujenga mahusiano. Kwa hiyo utaishia tu kwenye kujifunza katika namna ya kuelewa mtazamo wao, kuelewa kitu ambacho wanakifanya pale inbox, kuelewa uendeshaji wao wa kila siku, kuelewa mambo mengi ambayo wanayafanya, lakini hutoweza kuanzisha mahusiano kitawala, utafeli. Kwa hiyo lazima uwe na msingi huo, ni lazima uwe na kitabu hicho, ni lazima uwe na kitabu hicho, ni lazima, ili ufukuziwe pale inbox, ili ukaanzishe mahusiano kitawala. Mzee Sonelo anasema. Jambo jingine, utajionea jinsi ambavyo umefanywa na umefanya upumbavu na ubwege mwingi kuingia kinyume na uhalisia wa mwanamke, kutukuza picha na DP ya mwanamke na kuendeshwa na sauti yake. Angali ni mwanamke wa kawaida sana, tena sana mno. Ni mwanaume ambao nanaswa na sauti tu, nanaswa na picha tu, unachanganyikiwa, unavunja vigezo vyako vyote ulivyoviweka. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu umeona nini? Kwa sababu umeona DP peke yake, kwa sababu umesikia voice peke yake, umebeba matarajio makubwa, umetengeneza mapicha makubwa kwenye akili yako ambayo sio ya kweli. Hicho ni kitu ambacho unataka kujifunza kwa kina sana. Ni kosa ambalo wanalikosea sana wanaume wengi sana tena sana. Msingi wa somo hili ni wewe kutoka kwenye inbox yake. Yaani usitegemee attention ya mwanamke. Usitegemee attention ya mwanamke kwenye mawasiliano ya aina yoyote, ndipo utabaki kuwa imara sana sana. Kwa nini usitegemee attention? Kwa asili wewe mwanaume umeumbwa katika namna ya kujikubali vile ulivyo. Umeumbwa katika namna ya kujitegemea vile ulivyo. Umeumbwa katika namna ya kuishi kwenye mazingira na kuyafanya yale mazingira yaendane na wewe vile ulivyo. Umeumbwa na power ya kujikubali. Umeumbwa na power ya kujithibitisha kwamba hichi ninachokifanya ni sahihi. Wengine wanasema ni sio sahihi, hawatajua wenyewe. Wengine wanasema hivi, watajua wenyewe, ila mimi ni sahihi ninachokifanya. Umeumbwa na hiyo nguvu ya kujikubali. Hiyo ni asili yako mwanaume. Ndio maana hutakiwi kutegemea attention ili usurvive. Hutakiwi kutegemea attention ili uonekane wa maana. Hutakiwi kutegemea attention.
Kwa sababu ukitegemea attention utaishi maisha ya kutoweza kujitegemea wewe mwenyewe, ya kutoweza kujisimamia wewe mwenyewe, ya kutoweza kuendesha maisha yako wewe mwenyewe. Hautoweza. Hautoweza. Kama hautoweza, manake nini? Manake ni kwamba hautosimama kama mwanaume, utasimama kama mwanamke. Yaani utakuwa una tabia za kike lakini una maumbile ya kiume. Kwa nini? Kwa sababu haujakomaa kwenye ile hali ya kujitegemea, kwenye ile hali ya kujikubali. Wewe ni nani? Kwa nini upo hivyo? Kwa nini unatakiwa kwenda wapi? Yaani ya kujikubali vile ulivyo. Ni maskini, unajikubali kwamba okay, kila kitu kitakuwa sawa. Saa hizi I'm down, nipo chini, lakini sio kujidharau, sio kutaka watu wakuthibitishe. Umejifunza kwenye msingi wa akili yenyewe, kwenye msingi wa kosa kubwa sana kwamba inatakiwa kujikubali. Sasa ni kinyume kabisa na wanawake. Kwa asili yao hawajikubali, hawajikubali. Kwa hiyo muda wote wanataka kuthibitisha kwamba wanafaa, kwamba wanachaguliwa, kwamba wana thamani mbele za macho ya wanaume. Ndio unaona wanafanya vitu vingi sana, vingine mpaka vinatisha. Wanafanya vitu vingi sana, yote ile pale kutafuta kukubalika, kutafuta kupata attention yako wewe mwanaume. Hiyo ndo power ambayo umepewa na Muumba wako, ambayo wanaume wengi hawaijui. Kwa unapoingia pale inbox, unatakiwa ujue hilo kwamba umepewa power ya attention ambayo ndio inamlisha huyu mwanamke, ndio inamlisha awe na kiburi kwako wewe, kwa wanaume wengine, kwa sababu anakula ile power, na akishakula anashiba, ndipo anaona wengine wote mnaofuatia hamna maana. Kwa kiburi chake kinatengenezwa na wewe, kinatengenezwa na mabwege, kiburi cha mwanamke. Unatakiwa kulijua hilo, unatakiwa kulielewa my brother, unatakiwa kulielewa. Kwa hiyo usiingie kufukuzia attention, usiingie kufukuzia attention yake ili ujione wa maana. Amekubluetick, unachanganyikiwa, una panic. No, relax, relax. Hiyo ndo game inavyochezwa. Ndio ifikia hatua wewe una blue tick message zake, una blue tick message zao, na kutumia leo unakuja kujibu kesho, na umerelax na unaendelea mambo yako na kila kitu kipo sawa. Sasa hiyo ni level ya juu sana, hiyo ni level ya juu sana. Jiulize hivi, jiulize hivi. Mzee Sonelo anasema jiulize hivi, kwa nini upo kwenye inbox yake kila siku? Kwa nini upo kwenye inbox yake kila siku? Kwa nini unakuwa wa kwanza kila siku kuingia kwenye inbox yake? Kwa nini? Huyo mwanamke anakupa nini? Anakupa nini huyo mwanamke? Anakupa nini zaidi? Mpaka sasa ni mwezi, ni wiki imepita, wengine mpaka mwaka. Umekuwa kila siku unamfukuzia, kila siku unamkumbushia, ni miaka bado unamfukuzia huyo mwanamke. Jiulize, unapata nini wewe kufukuzia kwenye inbox yake mpaka sasa? Umepata nini mpaka sasa? Una kitu gani ambacho unasema okay, yani mimi kusema kweli Wanavyosema tumtafute asubuhi, tumtafute mchana, tumtafute jioni. Okay, kitu gani kimeongezeka kwenye maisha yako wewe? Jiulize, jiulize. Utakuja kugundua kwamba kitu cha kwanza, hauna uhuru wa kweli, kwa sababu akili yako yote ipo kwenye inbox yake. Hauna utulivu wa kweli, hauna my brother. Kwa sababu nini? Akili yako yote ipo kwenye inbox yake. Atajibu saa ngapi? Atanijibu vipi? Atasema nini? Ameniambia tuwasiliane baadaye. Sasa nitasema nini ili nielewe, ili iwe vipi, ili iwe hivi? Unasafa sana. Akili yako yote ipo kwenye inbox yake. Na nilikwambia kwa kwenye inbox yake simaanishi kushika simu, kukaa pale WhatsApp, kukaa kwenye inbox. No, kukaa kwenye akili, kuanzia kwenye akili yako wewe. Ukiamka tu asubuhi, kitu gani kinakuja kwenye akili yako? Kuingia kwenye inbox yako, ndio hilo ndo jibu. Yaani umeamka tu asubuhi, kitu cha kwanza kabisa unasahau mpaka kushukuru, unapitiza kwenye inbox yake. Namna gani ulivyo ng'ombe, my brother. Kitu cha pili, unavyoingia kulala, kabla hujaweka simu mbali ili ulale, kitu gani unafanya? Jiulize. Alafu unaamini kwamba ndo nini? Ndo utampata, ndo atakuona wa thamani, ndo atakuona wa maana. Na umemsikia hapo mwanamke mwingine anasemaje? Kwamba ni ngumu kuwa kwenye mahusiano. Maana ni ngumu, anamaanisha nini akisema ngumu? Inataka asimame kwenye nafasi yake ili aishi na mtawala na sio bwege. Kwa sababu angesema ni ngumu, ni rahisi sana, angesema ni ngumu bwana kuwa na mwanaume ambaye kila siku anakutafuta, kila siku anakuwa kwanza. Hajasema hilo. Kila mzungumzia mwanaume ambaye amefocus kwenye mambo yake. Kwa hiyo hichi ni kipindi ambacho nataka urudi kwenye ndoto zako, nataka kurudi kwa wewe kwenye njia zako, nataka urudi kwenye kazi zako, nataka urudi kwenye akili yako, kwenye utulivu wako wa kweli, ili ukaleta uzalishaji kwenye jamii. Utoke kwenye inbox, utoke kwenye akili, utoke kwenye mtazamo wa kifungwa, mtazamo wa kitumwa huo ulionao. Utoke kwenye mtazamo huo. Hakika ungefunuliwa mapema uweze kuona thamani yako wewe mwanaume ulionayo, kwamba jinsi gani ambavyo wanawake wanaitaka sana attention yako wewe, wanaitaka sana validation yako wewe. Ungefunuliwa ili uione thamani yako halisi, ile ya kweli kabisa ulionayo. My brother, nakwambia wazi kabisa, usingekuwa unafanya upumbavu. For sure. Usingekuwa unafanya ujinga unaofanya sasa hizi. Kamwe usingebaki kwenye inbox ya mwanamke yeyote ambaye anaenda kinyume na wewe. Mwanamke yeyote ambaye anakujibu tofauti na unavyotaka wewe, anaenda kinyume na wewe na kile ambacho unakitaka wewe, wewe usingebaki unamwangalia, usingebaki kwenye inbox yake, ungefuta namba, ungesonga mbele. Lakini nini ambacho kimekufanya mwezi, wiki, mwaka, miaka bado unamfukuzia mwanamke mmoja, bado unawekeza nguvu zako, bado unawekeza juhudi nyingi sana ambazo hazina matokeo yote? Ni kwa nini? Ni kwa sababu haujafunuliwa, haujaonyeshwa thamani yako ya kweli. Thamani yako halisi imefichwa na jamii, imefichwa. Lakini ungeiona thamani yako ya kweli, thamani yako halisi. Clip ya kwanza imezungumza michezo michafu ambao wanaifanya wanawake. Clip ya pili imezungumza jinsi ambavyo mwanaume wa thamani anavyotazamwa na ukike na asili yake, namna ambavyo anafukuziwa, namna ambavyo anafukuziwa sana.
Hey!
Nakwambia mpaka unaweza ukahisi upendo, kwa sababu wanaume watawala hawaja focus kwenye mapenzi haya ambayo unajua wewe, haya kihisia.
Usipokuwa mwelewa, ukai hata nusu saa, unaweza ukahisi haupendi. Yaani yule akishakupata, yaani akishakupata hana habari na mapenzi, yaani yeye ana habari na maisha.
No, mapenzi ya uzalishaji, mapenzi ya ukuaji, na sio ya kihisia ambazo hazina maana. Lazima kwanza uwe na manufaa kwenye maisha yako. Kwa jiulize, wewe mwanamke ambaye upo naye sasa hivi kwenye inbox yake, anakusaidia nini? Analeta nini? Analeta usaidizi gani kwenye maisha yako wewe? Zaidi zaidi ukichunguza sana unakutana na drama. Man, drama ni nyingi sana. Unakutana na drama kila siku, drama haziishi. Leo hiki, kesho kile, leo bando, kesho luku, kesho kutwa kodi, kesho kutwa njaa. Mambo ni mengi sana, wanawatumia sana. Clip ya kwanza imesema wazi, imemaliza mambo mengi sana kwamba wanawatumia, wana take advantages. Kwa nini wanawatumia? Kwa sababu wanaume wana thamani kubwa. Wewe huwezi saizi, huwezi ukaenda kuchota maji kwenye kisima ambacho unajua wazi kimekauka, kwenye kisima ambacho unajua wazi kina tope, huwezi ukafunga safari kwamba okay, ngoja niende kwenye kile kisima, huenda nikifika pale maji yatatokea na nitapata miujiza. Huwezi. Kwa hiyo mwanamke ambaye yupo kwako wewe, upo kwenye inbox yake, ni mfano wa kisima chenye maji kisichojitambua. Kwa mwanamke anajua kwamba wewe una kitu fulani ambacho wewe ukioni, ila yeye anakiona na anakitaka kwako wewe. Kwa anapokuja kwako wewe, anakuja kuchukua kwako wewe. Hiyo ni nature, hiyo ni asili. Unatakiwa ujue namna ya kujilinda, unatakiwa kujua namna ya kujilinda wewe mwanaume. Ndani ya somo hili kuna mengi sana utajifunza my brother. Kuna mengi sana, kuna mengi mno utajifunza. Ungefunuliwa thamani yako wewe, thamani yako wewe halisi mwanaume ulionao ile ya kweli kabisa, mbali na thamani hizi ambayo imetengenezwa kwenye jamii, mbali na thamani unasikia usawa, mbali na thamani hizo, ungepewa thamani ile ya kweli kabisa ulikuwa nao mababu zako, ile thamani ya kweli ya kutengeneza lifestyle, ya kutengeneza kingdom imara, ya kutengeneza ufalme imara, wewe usingekuwa fala, wewe usingekuwa mpumbavu, wewe usingekuwa uendeshwi na DP, uendeshwi na sauti, kwa sababu una vigezo vingi sana. Una vigezo vingi mno. Yaani mwanamke mpaka aingie kwenye maisha yako ni vigezo vingi sana, lakini kwa sababu huitambui thamani yako, kwa sababu hujui kwamba wanakuja kwenye maisha yako, wanakuja kwa sababu kuna kitu wanakitaka kwako wewe. Attention yako ina power sana my brother, lakini kwa sababu hujui na wanakuficha kwamba una kitu ambacho wanakitaka ili iwe rahisi kukutumia. Yeah, iwe rahisi kukutumia. Maana tangu mwanzoni unatakiwa kuwa na lengo kuu. Unapoingia kwenye inbox, unapotaka kuwasiliana na mwanamke yeyote yule, unapotaka kuwasiliana na mwanamke yoyote yule, tangu siku ya kwanza, tangu mwanzo kabisa, uwe na lengo kuu. Unataka nini kutoka kwake? Unataka nini kutoka kwake? Uwe na lengo kuu, na hilo lengo ukalisimamie mpaka lifikie. Kama haliwezekani, takiwa kupiga chini, songa mbele. Ila lazima tangu mwanzoni Uwe na lengo, kwa nini unawasiliana naye? Unataka kusmash? Unataka usaidizi kwenye kitu fulani? Unataka umpige friend zone? Nasema huyu mwanamke nataka ni chat naye nimpige friend zone, ambao ndo mchezo unaofanya wanawake. Wanaweka friend zone wanaume wengi. Unapigwa friend zone pale, unakuwa unatumika tu kwa ajili ya attention na mambo madogo madogo ya hapa na pale. Kwa usipokuwa na lengo kuu, utaingia kibwege kwenye inbox. Na ukiingia kibwege kwa sababu una lengo kuu au lengo unalo lakini huwezi kulisimamia, wewe utapigwa friend zone. Ukipigwa friend zone ni zone ambayo wanawake wengi wamewajaza wanaume pale, awe kwenye ndoa, awe kwenye mahusiano, awe single, lazima ana kundi la wanaume ambao wamewapiga friend zone. Hiyo unajua, hiyo hujui, huu ndo uhalisia. Na lile kundi ambalo amelipiga friend zone analitumia kwa ajili ya attention na validation. Ndio maana umesikia wanawake wana tabia chafu ipi ya kuwapiga wanaume friend zone. Yaani anakuweka wewe kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Atapokwama kwenye vocha, atapokwama kwenye kodi, atapokwama sehemu yoyote ile, atapokwama wewe uwe backup plan. Kwa atakupiga friend zone. Friend zone ni kundi ambalo wamepigwa wanaume wengi wakiahidiwa mahusiano, iwe ndani ya mwezi, wiki, mwaka, wengine miaka na miaka. Mwanamke anakupiga friend zone. Kuna makundi manne ambayo mwanamke atakuweka. Kuna makundi manne ambayo mwanamke atakuweka. Usipoenda na lengo kuu, usipokuwa na lengo kuu, usipoitambua thamani yako wewe, maanake yeye ndiye ambaye atakuongoza kwamba okay, kwa jinsi ninavyokutazama wewe, wewe unafaa uingie kundi la kwanza. Kwa jinsi ninavyokutazama wewe, wewe ingia kwenye kundi la pili. Ni mfano wa kreti la soda ambalo limekuwa arranged kutoka kiwandani. Huu ni mstari wa Mirinda, huu ni mstari wa Coca, huu ni mstari wa Fanta, huu ni mstari wa Sprite. Ndivyo hivyo ilivyo. Kwa hiyo wanaume atawapanga kulingana na vigezo ambavyo wanavitazama, kulingana na experience aliyokuwa nayo, na wale wanaume lile kundi wanafanana kama friend zone, ni wote mtafanana kitabia, kimuonekano mtafanana, kiuchumi mtafanana, kulingana na jinsi anavyojitazama na jinsi alivyo na experience yake mtafanana. Yaani kama mtapishana ni kidogo sana, ni kidogo mno, ni kidogo mno. Kwa hiyo unatakiwa ujue hilo unapoingia kwenye inbox yake pasipo lengo. Mwanamke kuna makundi manne, ngoja nigusie hapa ili uelewe kwa kina sana. Kwa hiyo kundi la kwanza ni kundi la friend zone, la urafiki. Hili kundi mara nyingi anakuweka pale ambapo wanaume wengi wanapotaka kumtongoza, wanapotaka kuanzisha mahusiano, alafu ameenda kinyume na sheria ya mvuto. Unamtongoza mwanamke ambaye havutiwi na wewe au anavutiwa na wewe, lakini yupo kwenye mahusiano ambayo mapya, mahusiano ambayo bado kuna ile mahusiano anaona kuna kesho, bado kuna ile mahusiano anayataka sana, lakini wewe pia unamvutia, lakini kuna ile mahusiano kuna kitu ambacho anakitaka, na wakati huo na wewe pia muonyeshe interest za kumtaka, atakupiga friend zone. Utasikia, basi tuwe tu marafiki, mimi saizi sitaki mahusiano, naomba tu tuwe marafiki bla bla. Akikwambia anaomba uwe rafiki, maanake anakusajili kwenye chama cha friend zone cha wanaume ambao wanataka kwenye kundi la matumizi ya kila siku kama chumvi.
Matumizi ya kila siku ya nyumbani. Mmoja atakaa kwa mfano wa sufuria, mwingine atakaa kwenye mfano wa mwiko, mwingine atakaa kwenye mfano wa maji. Kwa najua hapa panahitajika maji, atakutafuta wewe. Kwa hiyo utakuwa muda mwingi anakutafuta kwa ajili ya pesa. Amekuweka friend zone. Mwingine atakuwa anakutafuta kwa ajili ya information, kwa ajili ya taarifa tu fulani. Ah, nimesikia kuna taarifa fulani kuhusiana na labda mpo kwenye field ya afya, mpo kwenye field fulani. Yaani atakuweka friend zone kulingana na namna ambavyo anakutazama, namna ambavyo ulivyo, anakuarrange hivyo, ndivyo wanavyoarrange wanaume hivyo. Kwa hiyo usipoelewa hii siri, usipoelewa hii tabia yao ya asili ilivyo, lazima unaswe. Kwa hiyo kundi la kwanza ni kundi la friend zone. Friend zone wanakaa wanaume ambao havutiwi nao. Asilimia kubwa ni wanaume ambao havutiwi nao. Anaweka friend zone ambao hawana mvuto, lakini wanafaa kwenye matumizi ya sasa hivi, ya hapo baadaye, ama miaka ijayo, kwa sababu wanawake ni watu wa akiba sana, ni watu wa akiba mno. Kwa hiyo ni kitu ambacho inabidi ukijue, my brother, inabidi ukielewe. Hilo ni kundi la kwanza. Kwa hiyo ukiingia kipumbavu, ukiingia kinyume na asili, utapigwa friend zone. Kwa hiyo siku ya leo, kuanzia sasa, ukisikia mwanamke anakwambia basi tuwe marafiki, ujue wewe umeenda kwenda kutumika,
Kwa nini hutaki wanaume wanawake wengine?
Kwa sababu wanawake wana tabia chafu
my brother.
Kama zipi?
kama za ku take advantage kwa wanaume wa watu, na sio sipendi mwanaume wangu awe karibu na
Atakutumia kwa ajili ya attention, kwa kupigia pigia simu anapokuwa atakuta nipo bored bla bla bla, anataka attention yako wewe, anataka validation yako wewe, kutumia picha kuonyesha vile alivyo, umsifie, yani kikubwa tu umpe attention na validation ili ajihisi hai, kwa sababu wao kwa asili hawajikubali. Hiyo ndo asili yao, wameumbwa hivyo. Kwa hiyo wenyewe wanatafuta kukubalika na wanaume. Ndio maana wanafanya vitu vingi sana, wanavaa nywele za bandia, wanaenda wanatengeneza shape, wanaenda yale yote hawafanyi kwa ajili ya wanawake wenzao, wanafanya kwa ajili yenu wanaume, kwa ajili yetu sisi, ili wawini attention. Kwa kuna wengine wanavuka mpaka mipaka, wanafanya mambo ya kipumbavu, yote ni kwa ajili ya attention. Kwa hiyo hilo ni kundi la kwanza la friend zone, mwanamke atakupiga. Kundi la pili, na ili kundi la kwanza utazidi kulisikia kwa kina ndani ya hili somo, utalisikia kwa kina sana. Kundi la pili ni kundi ambalo nitagusia mawili tu kwa siku ya leo, kwa kipindi hiki, kama mengine mtayasikia basi hapo baadaye. Kundi la pili ni kundi ambalo husband material, anakuona mume. Kwa hiyo ukiingia kama huna lengo tangu siku ya kwanza, wewe umeingia kwenye inbox yake, umeingia unataka kuchat naye, wewe umeingia huna lengo au lengo unalo lakini huwezi kulisimamia, huwezi ukalifikisha. Unatakiwa uelewe kwa asili wanawake ni wasikilizaji. Ili uanzishe mahusiano nao ni lazima uongee kwa ujasiri, ni lazima uongee, wanakonektiwa na maneno. Kwa mwanamke wako wewe sio wako, huyo mwanamke uliye naye sio wako. Endapo akakutana mwanaume ambaye ataweza kuongea kitu fulani kwa wakati fulani, atamchukua huyo mwanamke, atamchukua. Kwa hiyo utamlinda vipi mwanamke wako? Sio kumshikia, sio kushika mapanga, sio kukamata kukagua simu zake kila siku, sio. Ili umlinde ni kusimama kwenye nafasi yako wewe, na mengine ya kumlinda utasikia huko mbele, ila alindwi katika namna ambayo mnaijua ninyi na jamii inaonyesha, sio hivyo. Kwa hiyo kundi la pili ni kundi la mume. Tangu siku ya kwanza anakuona mume, anakuona husband material. Ili kundi la husband material ni kundi ambalo mwanamke atakuigizia wema, ataficha uchafu wake, ataficha maovu yake, ataficha mambo mengi, atasimama kama malaika kwako wewe.
Yaani kama ni mtu ambaye ana makosa, hajaikosea. Kama ni anatumia vilevi, hataonyesha kama anatumia vilevi. Kama ana makundi ya ovyo, hatakuonyesha wema akiwa na wewe. Atajifanya ajui mambo ya mitaani, atajifanya ajui mambo yote yale ya ovyo, atajifanya afanyi upumbavu. Hili ni kundi ambalo wanaume wengi wanakuja kulifahamu wakiwa ndani ya ndoa. Wakishaoa ndio wanakuja kuona, kumbe nimeoa mwanamke ambaye ni kahaba, kumbe nimeoa mwanamke ambaye ni mwenye madeni, kumbe nimeoa mwanamke ambaye ni mtumwa wa jamii, kumbe nimeoa mwanamke ambaye ana tabia hizi na hizi na hizi. Anakuja anashtuka akiwa ndani ya ndoa, ndio anaanza kulaumu, da, nimeshaingia kwenye ndoa na hizi ndoa hazivunjiki na mambo mengine mengi. Kwa nini? Kwa sababu aliingizwa kwenye kundi la mume. Kwa hiyo tangu siku ya kwanza mwanamke anakuwa anajua kwamba wewe unafaa kuwa kundi gani. Tangu siku ya kwanza unapowasiliana naye anakuwa anajua. Kwa hiyo kundi la mume ni kundi ambalo anakuweka kama mume wake, baba wa watoto wake, mlezi wa familia yake. Unaweza ukawa sio baba wa watoto wake, lakini ukawa mlezi na kutazama hilo, anakutazama mume. Kwa ukikosea, my brother, ni kundi baya sana, kwa sababu ni kundi ambalo hautauona uhalisia wake. Utapewa maigizo mengi mno, yani atakuigizia sana. Ataigiza kwamba atokagi usiku, amna night club. Ataigiza kwamba anaga marafiki, ataigiza kwamba yeye sio mlevi, hatumii sigara, hatumii pombe. Ataigiza kwamba yeye ni mtu wa dini sana, lakini uhalisia ana tabia chafu, uhalisia ni kahaba, uhalisia ni mlevi. Hayo utakuja kukutana nao ndani ya ndoa. Sasa umeshakuwa naye, atakuonyesha uhalisia wake. Kwa hiyo hili ni kundi ambalo mwanamke kuna kitu ambacho anakuwa anakitaka, aidha pesa, aidha muonekano, aidha wazifa na mengine mengi ambayo yapo ndani ya kitabu cha Sio Fumbo. Ili uchukue hichi kitabu ukasome kwa kina, uelewe hili kundi la mume jinsi ambavyo lilivyo, jinsi ambavyo unanaswa na jinsi ambavyo ya kujinasua ili kutengeneza mahusiano imara, my brother. Misheni yetu sisi hapa Sauti ya Mzee Sonelo, hii ni movement ya kutengeneza jamii imara, ya kutengeneza familia imara, ya kutengeneza mahusiano imara. Na mahusiano imara yanatengenezwa na mwanaume ambaye anajitambua, anatambua thamani, anatambua sheria, anatambua michezo, anawatambua wanawake, anawaelewa wanawake. Sasa kuelewa wanawake sio jambo la siku moja, unaamka asubuhi, pap unaelewa. No. Ni kitu ambacho kinataka ukae chini, uanze kujifunza. Kuna mengi sana ya kuyatambua ili uwaelewe, na ukiwaelewa ndipo ambapo utakuwa na mahusiano bora sana na wao. Usipoelewa, man, lazima wakuendeshe sana, wakutumie sana. Kwa hiyo kundi la mume ni kundi baya mno, ni kundi ambalo wewe anakutazama kama mume, una sifa za husband material. Na ukisikia huyu ni husband material, hilo kundi ni baya sana, ni kundi baya sana. Tutakuja kulidokeza kwa undani zaidi huko mbele, ila ni mambo ambayo unabidi uyajue. Kwa lazima uwe na lengo, wewe unataka nini kwa mwanamke? Unaingia kwenye inbox yake, unataka nini? Unataka kusmash, mwambie moja kwa moja, mwambie. Uwe na lengo unaolitaka wewe, unataka nini? Kinyume na hapo, yeye atakupa lengo la kuwa kwenye mahusiano, atakupa lengo la wewe kuwasiliana naye, atakupa lengo la wewe kuchat naye, na hapo ndipo ambapo mahusiano yanaenda shimoni. Kwa nini? Kwa sababu mwanaume Ndio kiongozi, ndiyo kiongozi ambaye anatakiwa ajue safari yake ya mahusiano inaenda wapi, inafikia wapi, inatakiwa kuwa vipi. Lakini kwa sababu wewe huijui thamani yako, kwa sababu wewe umefichwa na jamii, kuna kelele nyingi za kipumbavu. Ah, bwana kuna usawa, ah bwana kuna hiki. Kwenye asili, asili haitambui usawa ambao unausikia huku nje, propaganda hizi, asili haitambui hilo. Ndio maana nikakwambia mwanamke amilikiwi, sio wako, ila ni zamu yako tu. Hiyo ni zamu yako wewe kwa huyo mwanamke. Ili zamu yako iendelee, iwe kwa muda mrefu, ni lazima uitambue asili yake, kwa sababu usipoitambua asili yake, huyo mwanamke sio wako. Unatakiwa kujua hilo. Ni ukweli mchungu ambao unabidi ukubali. Ni ukweli mchungu ambao unabidi ukubali. Kinyume na hapo, wewe utateseka sana kwenye mahusiano, utakuwa na maumivu sana. Mbona anijibu? Mbona analeta dharau? Mbona kwa sababu umejishikiza sehemu ambayo una lengo. Na akikupiga friend zone, yeye ndo ataye control attention, yeye ndo atakuwa na control upatikanaji wake. Akikupiga friend zone, yeye ndo atakuwa anaongoza apatikane vipi kwako wewe, kwa ataenda kinyume na matarajio yako. Akiweka kwenye kundi la husband material, yeye ndo atakuwa anaamua wema wake na utiifu wake uwe vipi kwako wewe. Na wanaume wengi wanalipia sasa hivi. Ukitaka wema lazima ulipie, ukitaka utiifu wake lazima ulipie. Kwa wapo kwenye ndoa wanalipia wema wa mwanamke, wanalipia utiifu wa mwanamke. Man, ni hatari. Yaani wewe unalipia ili ule usurvive, mpaka imefika hatua pia unalipia attention ya mwanamke. Ujue jinsi gani ulivyo mpumbavu, ujue jinsi gani ulivyo bwege, ujue jinsi gani ulivyo dhaifu, kwa sababu huitambui power ambayo umepewa wewe na Muumba wako, huijui. Kuna mengi sana kujifunza na kuna mengi sana kuyafanyia kazi katika namna ambayo utaenda kutengeneza msingi wa mahusiano imara. Unatakiwa kuelewa kuwa muda ni mali. Muda ni mali. Muda ni mali. Toka kwenye inbox yake, muda ni mali. Katika namna ya kuweka, katika namna ya kuwekeza mahali penye matunda zaidi na zaidi, ila wewe bado unamfukuzia mwanamke ambaye hajavutiwa na wewe, hakuna tena mvuto zaidi. Unamlisha mwanamke attention na validation kwa kumpa pesa zako, kwa sababu hujui kanuni ya muda, hujui kama muda ni mali, hujui kama muda ni mali. Kwa wewe umekuwa unamfukuzia mwanamke ambaye kwanza avutiwi na wewe, kwa sababu ukiingia kibwege kwenye inbox yake unaua mvuto na utalipia attention. Yaani mtu ambaye anategemea attention yako pia unamlipa attention, anapata bure. Na hiyo attention na validation ni vitu ambavyo wanavihitaji sana, ila bado unamlipa, ila bado unamlipa. Sawa, kwenye mfano wa wewe ni boss, unamiliki ofisi fulani, wale wafanyakazi wanategemea mshahara, wanategemea pesa kutoka kwa wewe boss. Ufanye kazi kila mwisho wa mwezi walipe, ama mwanzo wa mwezi au katikati, au kila siku, kila jioni, inategemea na mfumo ulioweka wewe. Ila wale wanakutegemea wewe uwalipe, wanategemea sana pesa zako uwalipe. Sasa baada ya kuwalipa, baada ya kuwalipa pesa, wewe unaomba wao pesa, unaomba wao pesa. Wafanyakazi wenzangu au wafanyakazi wangu, naombeni bwana nisaidieni basi hata 2000 hapo, au 30,000 nipate kitu moja mbili tatu. Ndio jinsi unavyo sound kwenye asili ya mwanamke. Yeye anataka attention kwa wewe, una kitu cha thamani sana anakitaka kwa wewe, lakini wewe hujui hilo. Kwa sababu hujui, inapelekea ukilipie kile ambacho yeye ni anakihitaji sana kwa wewe. Na movie, maigizo na nyimbo za wasanii hizi mabwege wengi, vitu vingi vimedesigniwa kukufanya uone attention yako haina thamani mbele ya mwanamke, ili umfukuzie huyo mwanamke, ili uwekeze juhudi zako kwa mwanamke, ili uache ndoto zako. Ndio maana clip moja nilisema, kuna clip moja hivi nilisema kwamba nadhani bila shaka kama sio somo lililopita basi lililopita lile nyuma zaidi, nilisema kwamba wanaume wengi wana ndoto, sio kwamba hawana ndoto.
Sauti ya Mzee Sonelo. Maarifa.
Wanaume wengi wana ndoto, sio kwamba hawana ndoto. Wanaume wengi wanazo ndoto, wana maono makubwa sana, ila yanafukiwa na mahusiano, yanafukiwa na mahusiano walionayo. Akili yake kubwa ipo kwenye inbox, sio kwenye uzalishaji, sio kwenye kufikiria mikakati, sio kwenye kufikiria njia, sio kwenye kufikiria mbinu, bali ipo kwenye inbox ya mwanamke. Akili yake, muda, rasilimali zote anaziwekeza kwenye namna ya kumfurahisha mwanamke na sio katika namna ya kutengeneza lifestyle yake. Kwa watu wengi wanaonekana kama vijana wa saizi ni vijana wa ovyo, ni vijana wa hivi. No, wamenaswa na mahusiano yasiyo sahihi, ila ndoto wanazo, wana ndoto kubwa sana, ndoto wanazo. Sasa ili somo nataka wewe uamke, uende kwenye ndoto zako ukazifanyie kazi. Usiingie kwenye inbox ya mwanamke yote ambaye hujui kwanza unataka nini kwake, afu kitu cha pili huoni faida yoyote anayoleta kwenye maisha yako. Wewe hutaki uwepo wake, wewe huhitaji uwepo wake ili ujione wa maana, bali yeye anahitaji sana uwepo wako wewe. My brother, hiyo ni power ambayo inabidi ujue juhudi zako wewe unaoziweka. Kwa ufupi, anakutumia mwanamke, anakutumia. Nakwambia kundi la friend zone, akiwa bored atakupigia simu, anakutumia muda huo. Wewe muda ambao unatakiwa ufanye kazi zako, kwa sababu uko ni mahusiano na mwanamke ambaye amekupiga friend zone na wewe unamfukuzia, haujui kama amekupiga kwa sababu hawezi kukwambia kwamba mimi nimekupiga friend zone, wewe ni mmoja kati ya wanaume ambao nimewapiga. Hawezi kukwambia hivyo, hawezi. Hawezi. Basi. Bali atakuonyesha kwamba anajifikiria, bado yupo kwenye namna ya kufikiria kwamba unafaa kuingia naye kwenye mahusiano au la. Kwa sababu kwa na wewe, wewe utakuwa unaamini bana, ngoja tu niendelee kumshawishi. Wewe atakuweka kwenye mawazo hayo, anakuweka kwenye akili hiyo. Lakini wakati huo anakutumia muda mwingi akiwepo bored, atakupigia simu, na huo muda wote utakuwa upo kwenye kazi zako, utaziacha kazi kwa ajili yake.
Kwa sababu una kiu sana ya ngono, kwa sababu una kiu sana ya mahusiano, kwa sababu una kiu sana ya sifa kwenye jamii. Onekane bwana upo kwenye mahusiano na mwanamke fulani, onekane bwana na wewe ndo mwanaume. Kwa hiyo una kiu sana ya kuthibitisha hilo. Kwa hiyo utaziacha ndoto zako, utaziacha kazi zako. Ndio maana mzee Sonelo anasema wanaume vijana wanazo ndoto ila zimefukiwa na mahusiano. Kwa hiyo atakupigia simu, atakutumia muda huo, atakuagiza, akupiga friend zone, mwanamke anakuagiza, anaenda sehemu fulani niletee hiki na hiki, au ukienda sehemu fulani niletee hiki na hiki, utakapokuwa unatoka basi unipitie twende sehemu fulani, au nakuja nikupitie twende sehemu fulani. Unaamini huenda nikitoka naye out basi atanikubali. Anakutengenezea mazingira ya kuamini kwamba wewe njoo tu, kesho mimi nitakukubalia, wewe njoo tu, nipe muda nifikirie, wewe njoo tu. Lakini ndani yake anajua kabisa havutiwi na wewe, anajua hilo. Ila kwa sababu wewe uelewi akili yao, kwa sababu wewe uelewi jinsi wanavyo operate, kwa sababu wewe uelewi asili yao, utajishikiza kwenye upande wa kujiaminisha kwamba anakukubali, atakukubali hivi karibuni. Utajiona kama vile mwanaume mwenye haraka sana mahusiano, na kuna wanawake wengine watakushambulia, wakoloni watakushambulia. Mbona una haraka sana? Wewe umenitongoza juzi tu, mbona tu nipe muda basi, wewe wiki tu nisubiri, wewe mwezi tu, mbona una haraka sana? Atakufanya ujione una haraka sana. Hiyo ni hatia ambayo itakuweka kwenye nidhamu ya friend zone. Uwe mtiifu sana. Hicho ni kitu ambacho inabidi ukijue. Juhudi zako ambazo unaziweka, atakula muda wako, atakupigia simu muda ambao wewe upo kwenye kazi zako, muda ambao unataka upumzike, ulale, atakupigia simu usiku umelala, atakupigia simu, atakupigia simu, atakupigia simu. Kipindi cha ubwege, kuna mfano mmoja hivi. Kipindi cha ubwege, kuna mwanamke mmoja hivi nilikuwa nawasiliana naye sana, naongea naye sana sana sana. Yaani jamaa na kuongea mpaka kuna ndugu yangu mmoja nilikuwa nakaa naye, anasema, naona mahusiano yamekolea kijana. Na yule mwanamke kuingia naye kwenye mahusiano alikuwa amenipiga friend zone. Kulikuwa naongea naye sana kwenye simu mno mpaka usiku wa manane, unaongea naye sana sana. Na niliwaambia nitawasimulia hilo, niliwaambia hivyo. Nilikuwa naongea naye sana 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 kweli kweli, usiku saa 8, saa 7, saa 6. Na kipindi hicho nilikuwa nasoma, kwa hiyo ulikuta mpaka ratiba za kusoma nazisimamisha hivi niongee naye, nilikuwa nafanya hichi kitu nakisimamisha ili tu niongee naye. Maongezi yakaenda ndani ya miezi miwili, lakini kumbe kipindi kile ambacho nilikuwa naongea naye ni kipindi ambacho alikuwepo kwenye mgogoro na mahusiano yake, na tulikutana WhatsApp. Nilikuwa nakwambia toka kwenye inbox yake. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni friend zone, ni backup plan wakati ambapo bored, wakati ambapo amevurugwa. Kwa hiyo friend zone ni kundi ambalo wanaweka wanaume wale kwa ajili ya kupooza ile hasira mwanamke, kwa ajili ya kupooza maumivu ya mwanamke, kwa ajili ya kupooza machungu. Kwa atakuja kwa wewe akiwa amekasirika, akiwa na jazba, wewe ndio utaanza kufanya kazi ya kumweka akae sawa. Na akikaa sawa atarudi tena kwa yule mwanaume. Akivurugwa tena atarudi tena kwako. Kwa hiyo kazi yako utakuwa kama vile una act kama transformer. Pozeo. Chat sana mwanamke, ongea sana na yule mwanamke. Lakini baada ya miezi kadhaa nakuja kuona status ana mimba ya miezi 9. Kwa hiyo kipindi chote hicho unaongea na simu, unaongea na mwanamke, kumbe unaongea na mwanamke ambaye ana mimba.
Anaenda hospitali hapa, naumwa sijisikii, kumbe anahudhuria clinic. Kipindi hicho nilivyokuwa bwege, miaka ya nyuma kidogo. Mwisho wa siku nakuja kugundua hilo, na kutoka pale vunja mahusiano, vunja mawasiliano. Kutoka pale mawasiliano hamna tena. Kwa nilipokutana na hii hekima, nilipokutana na haya maarifa, ndipo nikaja kugundua kwamba nilikuwa friend zone. Wanawake hawana huruma, hawana huruma na wewe. Anajua kabisa hakutaki, anajua kabisa hakupendi, lakini atakutumia. Na muda mwingine atakuzibia mahusiano mengine, atayaharibu mahusiano mengine kwa ajili yake. Ndio maana clip ya kwanza inasema wanawake wana tabia chafu ya kutake advantage, atakutumia. Kwa yule mwanamke nilikuwa naamini bwana, au mwanamke hivi karibuni tu atanikubali, hivi karibuni tu mahusiano yetu yatakuwa imara, hivi karibuni. Lakini miezi inaenda, napoteza muda kupokea simu usiku, umelala, simu inaita. Yaani unakuwa kama mtumwa wake, kama mtumishi meblaza uliajiriwa na haulipwi chochote kile. Unatakiwa ujue hilo. Kwa watakutumia sana. Usipokuwa na akili, usipojitambua, watakutumia. Watatumia muda wako, watatumia juhudi zako, watatumia pesa zako, watakutumia sana. Watakula attention yako. Ndio maana kuna kundi kubwa la wanawake kwenye mitandao. Kuna kundi kubwa la wanawake kwenye mitandao wakiongoza zile live. Unafikiri ni bahati mbaya tu? Live nyingi ukiangalia hapa TikTok, hasa TikTok, utakuta live nyingi zinaongozwa na wanawake, na wengi wanaoangalia pale chini wanao comment ni wanaume. Hivi unafikiri ni jambo la bahati mbaya tu? Au kwenye WhatsApp zile live chat, ziangalie zile live chat, wengi zinazoongozwa na wanawake. Unafikiri ni bahati mbaya? Maadmini wengi sasa hizo magroup ni wanawake, wana create groups. Unafikiri ni bahati mbaya? Sio, my brother, sio. Mtawala amka, mtawala amka, my brother. Nikakujua hilo, amka. Zile live wanavuna attention, wanakula attention. Kwa hiyo wanaume wengi wapo pale wanawalisha attention. Ndio maana wanaume wengi ambao wewe umekuwa kila siku unasifia picha zake, umekuwa kila siku una comment kwenye status zake, umekuwa kila siku una view status zake kila siku, lakini hauji kusmash. Na mwanaume anaye smash wala hata hajasave namba yake huyo mwanamke, wala hata status zake haziangalii, wala hana hata mpango wa kufuatilia DP yake, ila huyo ndio anaye smash. Ni msela fulani hivi, ni mtawala fulani hivi, ametulia. Ila wewe kila siku upo kwenye picha zake, kila siku. Wanaume wengi wanao comment mitandaoni wale hawa smash, ila anaye smash huwezi ukamkuta pale, huwezi ukamkuta pale. Ila wewe ambaye una kiu ya ngono, unafukuzia mahusiano, utamfukuzia huyo mwanamke. Mzee Sonelo anasema amka. Wale wanawake, kuna mwanaume ambaye wao wanaingia kwenye inbox yake kila siku kutaka attention ya huyo mwanaume. Yaani jinsi ambavyo wewe kila siku asubuhi unavyoamka, akili yako ya kwanza ni ngoja nimtafute huyo mwanamke. Nendo mwanamke akiamka asubuhi, kitu cha kwanza ngoja nimtafute huyo mwanaume ambaye sio wewe, kwa sababu wewe umepigwa friend zone. Wewe unatazama mume. Kuna kundi lingine hapo ambao sijalitaja. Kuna makundi mengine ambayo sijalitaja.
Ndio kundi ambalo nalizungumzia hapa. Kwa hiyo unatakiwa ujue hilo. Unavyohangaika sana kwenye inbox yake, ndivyo na yeye anavyohangaika sana kwenye inbox ya mwanaume mwingine ambaye anavutiwa naye, mwanaume mwingine ambaye anamtaka, mwanaume mwingine ambaye anavutiwa naye, anawish kuwa naye. Anakuwa mwema, anakuwa mtiifu, anakuwa kwenye uhalisia wa yeye alivyo. Tambua kuwa mwanamke ambaye wewe unamfukuzia na yeye kuna sehemu anafukuzia, iwe kwa mtawala au kwa muuni au kwa msela tu fulani. Wewe ambao unamfukuzia kila siku, unamhangaikia kila siku, naye ndo hivyo hivyo. Kuna mwanaume ambaye anamhangaikia kila siku, anapiga simu kila siku, zile video call, zile audio, zile voice call, message kila siku, ili apate attention yake, ili apate thamani kutoka kwake. Kila siku anafukuzia. Lakini kuna sehemu ambapo anafukuzia, alafu akikosa anapofukuzia ndipo anakuweka wewe kwenye inbox yake, ndipo anakuja kwako wewe kwenye inbox yako. Kwa hiyo unashangaa, leo ukanitafuta. No, akutafuta wewe kwa sababu amemkosa yule ambaye alikuwa anamtaka. Wanawake wanawalenji wanaume katika namba. Kwa kuna mwanaume ambaye ni namba moja kwenye maisha yake, namba moja. Huyu mwanaume namba moja, awe amemoa au awe hajamoa, namba moja. Na kuna mwanaume mwingine namba mbili, namba tatu, inategemeana na mwanaume, mpaka wengine wanaweka mpaka namba 10. Inategemeana na mwanamke alivyo, inategemeana na malezi, inategemeana na mazingira aliyopo. Kwa unaweza ukawa umemuoa lakini wewe sio namba moja kwake. Kuna muuni nje, kuna msela nje ambaye ndio namba moja kwenye maisha yake. Unatakiwa kujua hilo. Unatakiwa kulielewa hilo. Usipolielewa hilo, man, utahangaika sana. Utaingia kwenye mahusiano ambayo, utaingia kwenye ndoa ambayo, utaingia kwenye mahusiano na mwanamke ambaye wewe sio namba moja yake. Na kama sio namba moja yake, inamaanisha itakuwa watatu hapo. Huo ndio uhalisia, huo ndio ukweli. Utakuwepo watatu kwenye mahusiano. Kama wewe sio namba moja na sio namba mbili, basi mtakuwepo wanne kwenye mahusiano. Ukiwa namba 5, mtakuwepo 6 kwenye mahusiano. Unatakiwa kujua hilo. Unatakiwa kulielewa hilo. Na hizi namba nyingi zimetokana na ubwege, zimetokana na mabwege walivyokuwa wengi. Options zinaonekana nyingi. Kwa asili mwanamke ana options. Kwa asili mwanamke ana machaguo. Ana machaguo. Kwa asili mwanamke hana machaguo. Ila kwa asili wewe mwanaume umeumbiwa nguvu ya machaguo. Ndio unasikia yani mwanaume anaweza akalala na mwanamke yote, lakini mwanamke hawezi akalala na mwanaume yote. Ni kwa sababu gani? Mwanamke hana machaguo, anavutiwa na mwanaume mmoja kwa wakati mmoja, mwanaume mmoja kwa wakati mmoja. Lakini kwa sababu ya jamii na mtindo wa maisha, swala la kuwa na mahusiano mengi ni fashion kwao. Kwa hiyo anaweza akawa anavutiwa na mwanaume mmoja, lakini kwa sababu kuna upumbavu mwingi, kuna ujamii, anaongezea wanawake wengine, wanaume wengine, kwa sababu marafiki bwana, unaona kwaje mwanaume mmoja, kwa sababu ya tamaa, kutaka vitu ghali. Kwa hiyo inabidi awe na wanaume wengine ambao ndio wale ambao wapiga friend zone, ndio wale ambao ni husband materials, awatumie kwa namna hiyo. Kwa hiyo unganisha huu msingi, ujichunguze wewe upo wapi my brother.
Unatakiwa kujua hilo, unatakiwa kulielewa hilo, unatakiwa kulitambua hilo. Kwa hiyo wewe una power kubwa sana, una mamlaka makubwa sana kwa asili yako. Umeumbiwa nguvu ya machaguo ambayo mwanamke hana hiyo nguvu. Unatakiwa kuelewa hilo, unatakiwa kulielewa hilo. Kwa endapo sasa akamkosa yule mtawala, endapo sasa akamkosa yule mwanaume ambaye anavutiwa naye kweli, ndo anakuja kwako wewe, tutakupigia simu wewe hapo. Kwa muda huo anavyokupigia simu ni muda ambao anakula attention yako wewe, na akishamaliza kula attention ukuta umekata simu bila kukuaga, au subiri kidogo, au anakusubirisha, na mambo mengine yanakuwa mengi sana. Yote ni kutokana na nini? Ashakula, ashachukua anachokitaka, una maana tayari ashakutumia. Ni sasa na muda ambao umeenda kuchukua kikombe, unachota maji, ukinywa maji huwezi ukaendelea kukishikilia kile kikombe, unazula ndani umeshikia, no, huwezi zulula umeshikia, utakiweka mahali pake. Muda ambao unataka upike, huwezi ukawa unazula sufuria siku nzima, utaitumia muda ambao unataka kuitumia. Ndivyo ambavyo mwanamke ana range wanaume ambao wamepiga friend zone kwenye maisha yake. Hii ni siri ambayo wanaume wengi hawaijui. Hizi ni siri ambazo wanaume wengi hawazitambui. Kwa hiyo unaweza ukawa upo kwenye ndoa, unaweza ukawa upo kwenye mahusiano, wewe umewekwa friend zone. Wanaume wengi wamepigwa friend zone. Ipo kwenye ndoa lakini mwanamke amempiga friend zone, hakuna kusmash. Yeye ndo anapanga lini usmash, lini usismash. Yeye ndo anapanga lini kuwe kuna amani ndani ya nyumba, lini kusiwe kuna amani. Yeye ndo anapanga. Kwa nini? Kwa sababu amekupiga friend zone. Na hii friend zone imeanzia tangu siku ya kwanza umeingia kwenye inbox yake. Uliingia kwa namna gani? Uliingia kwa jinsi gani? Kwa namna ambavyo uliingia, uliingia kama bwege, uliingia kama mpumbavu, uliingia kama mtumwa. Kwa hiyo yale yote yakapelekea
Maarifa.
kukuweka kwenye kundi la friend zone kwa sababu hakuvutiwa na wewe.
Sauti Mzee Sonelo. Maarifa.
Ukienda kinyume na kanuni za kuanzisha mahusiano kitawala, wewe jiandae kupigwa friend zone, wewe jiandae kuingia kwenye kundi la mume. Kwa wanaume wengi ambao wanafundishwa na jamii kwamba pesa mbele, wanaandaliwa kuingizwa kwenye kundi la mume, kuingizwa kwenye kundi la friend zone, kundi ambalo mwanamke atakuficha tabia zake, kundi ambalo mwanamke atakuficha uhalisia wake, kundi ambalo mwanamke atakuigizia sana, atatengeneza maigizo mengi sana. Yaani ukiwepo wewe ataigiza maigizo mengi mno, kana kwamba yeye ni mwema. Kwa hiyo ni wanaume watawala, ni wauni ambao ndo wanaona tabia zile mbaya kwamba huyu mwanamke ni mchafu, huyu mwanamke yupo hivi, huyu mwanamke ni mlevi. Wanaziona zile kwa sababu mwanamke haigizi kwa mtawala, haigizi kwa muuni. Wewe chunguza mahusiano mengi ya wale masela, wale wauni, utaona jinsi ambavyo alivyo mwanamke anakuwa vile yeye mwenyewe anakuwa yupo kwa uhalisia wake. Aweza akamuigizia muuni kwamba yeye anywi pombe, ama yeye atokage usiku, ama yeye ana marafiki mengi wengi, ama yeye ana madeni. No, kwa muuni ataonyesha uhalisia wa maisha yake, ataonyesha tabia zake zilivyo. Kwa nini? Kwa nini anafanya hivyo? Man, unatakiwa ujue ni nguvu ya mvuto. Mwanamke anajua asipojionyesha yeye ni nani atapigwa chini. Na namna nyingine, kwa nini hawajionyeshi kwa mabwege? Kwa sababu wanajilinda. Mabwege ndio ambao wamesababisha wanawake waonekane waongo, wanawake waonekane wenye siri, kwa sababu ya jinsi ambavyo bwege mna act, mnatumia nguvu, mnatumia ngumi. Kwa ile hali inapelekea mwanamke kujilinda sana kwako wewe. Watakuigizia sana, atakuigizia mno. Hiyo kwenye mahusiano, mwe ndani ya ndoa, atakuigizia sana. Chunguza wewe upo kundi gani?
Mzee Sonelo anasema tuingie ndani kwa kina kuchimba ukweli, ukweli wa mahusiano, ukweli wa mawasiliano upande wa text pale WhatsApp online tu, uweze kujenga mvuto na kuvutia mbele za wanawake wengi, ambapo utaonekana mtawala kwa kundi la wanawake uko online kabisa. Kipindi cha kwanza tumekisikiliza, kipindi cha pili tumekisikiliza, kipindi cha tatu tumekisikiliza, kipindi cha nne tunakisikiliza. Ni kipindi ambacho tunamaliza utangulizi wetu. Vipindi vyote vitatu na hiki cha nne vimebeba utangulizi. Sasa kipindi cha tano ndipo ambapo tutaingia ndani, ndipo ambapo tutaanza safari, ndipo ambapo tutaanza safari ya kuelewa msingi wa hili somo kwamba toka kwenye inbox yake. Kwa nini utoke kwenye inbox yake? Kwa sababu usipoelewa thamani yako watakutumia, watakupiga friend zone. Hili ni kundi ambalo naamini unalishangaa, unalisikia leo, watakupiga friend zone. Kwa nini watakupiga friend zone? Kwa sababu wao wanataka sana uthibitisho. Yaani ni mfano wa pumzi. Unaweza ukavuta pumzi ukiwa ndani ya maji. Unaweza ukavuta pumzi ukiwa ndani ya mfuko wa leloni. Inabidi utoboe ili uvute. Unaweza ukavuta pumzi. Kwa ili uvute pumzi inatakiwa ufanye nini? Ukae sehemu yenye hewa. Unaweza ukavuta pumzi ukiwa kwenye nyumba ambayo haina dirisha, haina tobo, haina chochote. Pumzi utaivuta kwa shida sana. Utakuwa unahofia uhai wako. Utakuwa unahofia uhai wako. Sasa ndivyo hivyo hivyo ilivyo. Bwana mwanamke ili apate attention akaingia online, ili apate attention anatakiwa aweke DP ambayo itawavuta ninyi mabwege muingie kwenye inbox yake. Kwa hiyo utakuta ukiscroll mitandaoni sasa hizi utakuta kuna clip tofauti tofauti, kuna video tofauti tofauti wakionyesha maumbile yao, wakionyesha jinsi wanavyocheza cheza, wakionyesha jinsi ambavyo wanavaa nusu uchi. Yote ni kwa ajili ya kukamata attention ya wewe, na ili waone kwamba wana thamani ni pale ambapo wanakuta kuna like nyingi sana, kuna comment, zile comment unazotoa mitandaoni, zile like za pale WhatsApp kwenye size status WhatsApp wameweka kidole cha kulike, ukibonyeza pale kinatoa alama ya kopa. Ile pale yote inamthibitishia kwamba ana thamani. Kwa mwanamke akaposti picha WhatsApp, alafu watu wasipoweka kopa, anajiona ana thamani. Haswa wanaume, sio wanawake. Haswa wanaume wakiona hamna mwanaume aliyeweka kopa yoyote pale kwa sasa hivi, ambapo wanategemea kiposti lazima kutakuwa kuna like nyingi, lakini ameposti status hamna kopa yoyote, lazima achanganyikiwe, lazima ajisikie vibaya, lazima ajione hana thamani. Na hapo ndipo anakuwa humble mwanamke. Hapo ndipo anakuwa mnyenyekevu mwanamke, anakuwa msikivu. Kwa hiyo kiburi cha mwanamke kinatengenezwa na wanaume. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho inabidi ukijue. Kiburi cha mwanamke kinatengenezwa na wanaume mitandaoni, kwenye jamii, ndio wanaompa kiburi mwanamke, hasa akiona kiburi cha mahusiano, ile jeuri, ule ubishi, ule ushindani unatokana na mwanaume aliye naye, wanaume wanaomzunguka ndio ambao wanampa ego.
Kwa nini? Ameshiba sana attention, ameshiba sana validation. Kwa utachagua wewe. Umejifunza mambo mengi sana kwenye utangulizi huu, umejifunza mambo mengi sana. Toka kwenye inbox yake. Ungekuwa unaijua thamani yako my brother, ungeelewa kwamba wewe ni wa thamani sana. Ungelinda muda, ungelinda juhudi, ungekuwa na nidhamu kubwa sana kwenye mambo yako, ungekuwa na nidhamu kubwa sana kwenye vitu vyako, ungetengeneza lifestyle. Clip ya pili umeisikiliza pale, ungetengeneza lifestyle, ungetengeneza lifestyle, ungetengeneza lifestyle ambayo inaenda kwa ajili yako wewe. Lakini wanaume wengi watengeneza lifestyle kwa ajili ya daraja la mahusiano. Kwa nini unaenda gym kila siku? Ah, naenda gym bwana ili wanawake wavutiwe na mimi, ili wanipende. Wewe ni mpumbavu my brother. Kwa nini unapambana sana? Ah, mimi napambana ili bwana, si unajua wanawake wanataka pesa, ili na mimi nipate mahusiano. Wewe ni mpumbavu. Kwa unatengeneza lifestyle kwa ajili yao, na ukitengeneza lifestyle kwa ajili yao, maana wewe unajiandaa kuwa mume. Husband material ni grupu ambalo wanawake wanaweka wanaume wote ambao wanafanana katika namna ya wametengeneza lifestyle kwa ajili ya mwanamke, kwa ajili ya mwanamke, kwa ajili ya mahusiano na sio kwa ajili yao wenyewe. Kwa mnaweza mkawa mpo wanaume watatu au wanne ambao mwanamke anawatazama kwenye kundi la husband material. Wote mmekaa kwenye kundi moja, mpo wanne na wote wameweka kwenye kundi la husband material. Kutokana na nini? Lifestyle zenu mmezitengeneza kwa ajili yao. Unapambana sana kwa ajili ya wanawake, unapambana mno kwa ajili ya wanawake, unajitoa sana kwa ajili ya wanawake, juhudi nyingi unazozifanya kwa ajili ya wanawake. Watanusa hilo, wataliona, kwa sababu jinsi unavyokuwa unafanya mambo yako utawatanguliza wao. Wataliona hilo, watanusa hilo my brother. Unatakiwa kujua hilo, unatakiwa kulielewa kwa kina sana kwamba hii lifestyle unayoitengeneza ni maumizo sana kwenye mahusiano, na nataka nitafute pesa ili na mimi niwe na mahusiano mazuri. Basi ujue wewe unajiandaa kuwa mume, kuingizwa kwenye kundi la mume, kundi ambalo wanaigiziwa wema. Ukikaa na wanaume wengi waliooa watakwambia hili, yaani mwanamke wakati namuoa alikuwa na tabia nzuri sana, ila baada tu ya kuoa, baada ya kuwa naye ndani ya ndoa, naona ana tabia za ajabu sana, ana tabia aliigiziwa. Kwa hiyo wanajilaumu sana, wanajilaumu kwa kukosa maarifa, wanajilaumu kwa kutokujua ukweli, wanajilaumu kwa kufanya maamuzi ya kipumbavu, maamuzi ya haraka, maamuzi ya kihisia. Kwa hiyo usiingie kwenye inbox kutafuta attention. Usiingie kwenye inbox kutafuta attention. Usiingie kwenye inbox kutafuta attention, kutafuta validation. Kwenye maisha yako wewe usitafute attention, usitafute validation kwa wanawake. Ndipo ambapo utakwepa haya makundi mawili. Huo ndio mlango wa kutokea. Focus kwenye ndoto zako, focus kwenye njia zako, fanya kile ambacho unaona mimi nafanya hichi ni sahihi, sio kutafuta attention, sio kutafuta validation. Ndipo utatoka kwenye makundi hayo mawili automatic, hawatokupata automatic, hawatokupata. Kinyume na hapo, my brother, you are dead man, you are dead.
Mahusiano yako lazima yawe yakitumwa, lazima upigwe friend zone, na kundi la friend zone sio zuri, sio zuri, yani sio kama mimi nafurahia, no. Wewe unajisikiaje umeweka kundi ambalo wewe unaamini upo kwenye kampuni unafanya kazi, wewe unaamini hivi karibuni tu utapata mkataba wa muda mrefu, hivi karibuni tu utapata mkataba wenye kiasi kingi, hivi karibuni utapata mshahara mzuri. Lakini bosi wako anajua kwamba wewe kwanza hufai na hutakiwi kupata mkataba wa muda mrefu. Na wakati huo juhudi zako ni nyingi sana, unawahi kazini, unafanya kazi kwa bidii, na lakini unashangaa siku zinaenda, anaingia mfanyakazi mwingine na amepewa mkataba. Na wakati huo wewe umehangaika sana inbox, wiki, mwezi, mwaka, miaka, lakini huja smash. Lakini mtu anayekuja na smash ni mtu ambaye hajatumia wiki, hajatumia mwaka, hajatumia mwezi, bali ni dakika, sekunde, ni masaa amempata mwanamke. Oh, unatakiwa kuelewa hilo. Juhudi zako wewe hazigarantii mahusiano. Juhudi zako wewe, isipokuwa juhudi kwenye ndoto zako wewe zitagarantii mahusiano. Kwa sababu kwa asili wanataka lifestyle wanawake. Wanataka waishi vizuri, wanataka wale vizuri, wakae vizuri, waone mwanaume ambaye ana mwelekeo wa maisha vizuri. Wanataka hivyo vitu. Hasa hivyo vitu, hiyo ni thamani ya juu sana. Ukiitengeneza wewe mwanaume, utachagua mahusiano, utachagua, utaweka sheria. Mimi bwana, kwenye mahusiano yangu nataka mwanamke ambaye yupo hivi, asitaki mwanamke kibonge, asitaki mwanamke mfupi, asitaki mwanamke mwenye hiki, asitaki mwanamke mwenye hivi. Wewe utaweka sheria. Utachagua mwanamke yoyote yule ambaye unamtaka wewe. Kwa nini? Kwa sababu una lifestyle yako, una ndoto zako, una mtindo wa maisha ambao wanautaka na wao, kwa sababu wanawake pia wanataka kusurvive. Tupo kwenye ulimwengu huu, unataka kusurvive, unataka kula, unataka kuvaa, unataka kupata. Sasa hiyo vitu havipatikani for free, my brother. Unatakiwa kujua hilo. Ukielewa thamani yako, utaweka sheria. Ukiweka sheria, utakuwa na kanuni. Hizo kanuni zitamnasa mwanamke kwa asili, kwa sababu yeye ananaswa na mtindo wa maisha. Mtindo wa maisha ndio ambao utamfanya asikuweke kwenye kundi la friend zone, asikuweke kwenye kundi la mume, bali akuweke kwenye kundi la mtawala wake, kwenye kundi la mwanaume anayevutiwa naye sana, kwenye kundi la mwanaume namba moja yake. Unapoingia kwenye inbox yake, unatakiwa kujua kuna wanaume wengi wanaingia kwenye inbox yake. Kwa hiyo unavyozidi kuchat naye anazidi kuwapanga. Wewe unakaa namba 1, wewe unakaa namba 2, au unakaa namba 3, anazidi kuwapanga pale inbox unavyochat. Kwa anavyojibu message, anajibu message yako ya kwanza, utakuwa kwenye kundi la kwanza. Always utakuwa kwenye kundi la kwanza. Message yako ya kwanza utakuwa kwenye kundi la kwanza, kwa sababu umenasa attention na ameona chakula kipya. Kwa mwanamke atarespond vizuri tu, ila message yako ya pili hiyo ndio itaamua ukae kwenye kundi la kwanza ama uende kwenye kundi la pili au ukae kwenye kundi la tatu au akufute mazima. Kwa itategemea umesema nini, itategemea umeongea kitu gani, na kama una misingi. Ndio wale ambao unakuta message zako hazisomi, unajua kuna kundi ambalo umekuweka toka kwenye inbox yake. Once again, thank you, thank you, thank you, thank you. Wanaume watawala once again. Madini mengi sana, madini mengi sana ndani ya somo hili, toka kwenye inbox yake. Huu ni msingi ambao unabidi uelewe, my brother. Ni msingi ambao unabidi utambue kwa kina. Ni msingi ambao unabidi ufahamu namna ambavyo ndio kutengeneza mahusiano imara, namna ambavyo ndio kutengeneza utulivu kwenye maisha yako, kupata kile ambacho unakitaka kwa wanawake pasipo kupoteza muda, pasipo kutumia juhudi nyingi sana, pasipo kutumia mali, pasipo kutumia wazifa wako, pasipo kutumia pesa zako, bali ni message tu my brother. Ni mwendo wa kutuma message tayari unachukua kile ambacho unakitaka wewe. Kinyume na hapo, lazima usafe man, lazima usafe, lazima uteseke sana kinyume na hapo. Kwa nini? Kwa sababu unaenda kinyume na sheria za asili, kanuni za kuanzisha mahusiano. Ndio maana nimekuletea vitabu. Kitabu cha Ukike na Hisia kinazungumzia asili ya mwanamke, namna ambavyo atakujaribu, namna ambavyo anakutest, namna ambavyo anavyokupima, namna ambavyo anaitazama thamani katika jamii. Kinapatikana kwa shilingi za Kitanzania 25,000. Utakipata hichi kitabu. Kitabu cha pili ni kitabu cha Sio Fumbo. Hichi kitabu ambacho nimekugusia pale, utaenda kuona kundi la mume namna ambavyo linapata madhara, namna ambavyo linatumiwa sana. Sasa kaingia kwenye ndoa na wewe, kupiga friend zone na anakutazama kama mume, alafu avutiwi na wewe. Je, utajuaje kama mke kwenye hilo kundi? Utajuaje kama avutiwi na wewe? Utajuaje? My brother, chukua hicho kitabu kwa shilingi za Kitanzania 25,000. Kitabu cha tatu ni kitabu cha Amri 10 za kuanzisha mahusiano kitawala. Man, hichi sasa ndio ambacho kinaenda kujenga msingi wa kumtongoza mwanamke kitawala, ili asikupige friend zone, ili asikuweke kwenye kundi la mume, ili unase mvuto, uingie kwenye mahusiano ukiwa wewe ndio mwanaume namba moja kwake. Utakichukua kwa shilingi za Kitanzania 30,000. Kuna description hapo chini, na nawakaribisha sana ndani ya darasa. Darasa linaendelea la wanaume watawala, tuna kujifunza madini, maarifa. Kwa jiunge na darasa hili la wanaume watawala. 20,000 kwa mwezi utalipia, utawekeza ili ujisomeshe, ili ujilee, ili ujikuze, ili ufahamu mambo mengi. Na wale ambao wanataka ushauri wa mahusiano, namba hizo hapo, mawasiliano hayo hapo, wasiliana mimi moja kwa moja, tukatatue changamoto hiyo hapo. Mpigo friend zone, tukatatue changamoto hiyo hapo. Umewekwa kwenye husband material, tukatatue changamoto hiyo hapo. Kinyume na hapo, wewe utalea mtoto ambaye sio wako, wewe utakaa kwenye familia ambayo inakandamiza juhudi zako, wewe utakuwa na mwanamke ambaye anakuigizia na utaaminishwa ni mbegu yako, lakini sio yako. Uchumi ambao unatengeneza wewe utatumiwa ovyo. Kwa nini? Kwa sababu hukujiandaa, hujui namna ya kulinda. Maelezo mengi nimeweka description hapo. Kuna link ambayo itakupeleka kwenye landing page yetu ambayo kuna program tofauti tofauti za kujifunza kwa ajili ya wanawake, kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya wanaume, katika namna ya kutengeneza jamii imara, katika namna ya kutengeneza mahusiano imara, katika namna ya kuendelea kujenga misingi imara. Usisahau kulike, kucomment, kusubscribe kwenye channel yetu, kushare hizi content ziweze kuwafikia wanaume wengi na kuamsha wanaume wengi. Na kupongeza sana kwa kuwa nami mpaka sasa. Namshukuru Mwenyezi Mungu ametupa sikio, ametupa usikivu, ametupa maarifa, ametupa hekima. Tukutane kwenye kipindi kingine, na kipindi kinachofuata tunaenda kuingia sasa kwa kina, kuelewa kwa kina sana. Umeona safari ilivyo, kuanzia somo la kwanza, somo la pili, somo la tatu, mpaka ili somo la nne umeenda kufunuliwa makundi mawili ambayo wanayatumia wanawake, na umesikia clip ya kwanza, umesikia clip ya pili, jinsi mambo yalivyo, my brother. Once again.
Maarifa. Ndani ya nyumba ya maarifa, kwa kujenga mahusiano imara na vijana makini. Maarifa ndiyo msingi wa mafanikio na maisha yenye maana. Maana ya maisha huzalishwa ndani ya msingi wa utambuzi dhidi ya asili ya ulimwengu wa mwili. Maarifa. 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 Tupo na mzee Sonelo pamoja na mwalimu Sonelo ndani ya sauti ya mzee Sonelo. Tujifunze, jifunze. Tujifunze, jifunze. Tujifunze, jifunze. Maarifa. Ndani ya nyumba ya maarifa, MSM kwetu sisi ndiyo jukwaa imara, imara kimalezi na kiuongozi, kukuza nguvu na uwezo wa ndani ndani kabisa. Kijana, mzee, mtoto na jamii kwa ujumla, unajenga nguzo yenye maana ya maisha na maadili ya dhati kabisa. Maadili na maana ya maisha ni sehemu ya ufahamu na utambuzi.